Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, tupo na mchungaji wa Yanga kwa ajili ya kuzungumza zile taarifa za kimichezo ambazo zinachukua nafasi. Mchungaji, habari yako?
Salama kaka, vipi hali ndugu yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba, habari gani zaidi?
Salama, kwema.
Safi kabisa baba.
Tuelekee sasa kuzungumza zile taarifa za kimichezo. Taarifa kubwa inayohusu Young Africans ni udhamini mnono kutoka kwa SportPesa, mabilioni kadhaa ambayo yamewekwa kama mdhamini mkuu wa Young Africans, bilioni 21.7 kwa ajili ya udhamini wa Young Africans kwa kipindi cha miaka mitatu. Huyo ni SportPesa. Lakini tukitazama na vilabu vingine kama Wekundu wa Msimbazi nao pia wana Betway ambaye ameweka kiasi cha bilioni 20 kwa kipindi cha miaka mitatu. Unazungumziaje swala la udhamini katika vilabu vyetu? Kunaonekana kukua ama bado thamani yake haijafikia vilabu vyetu vilipofika?
Kwanza ni washukuru sana wadhamini. Wadhamini ndo wanaosababisha ligi yetu iwe imara. Pamoja na kuwa kuna maneno ya GSM anadhamini timu 8, lakini hawaangalii impact ya GSM kudhamini timu 8 inazisaidia hizi timu zingine. Sasa huko tutoke, kwa sababu tulishaongelea sana mambo ya udhamini wa GSM timu 8. Hiyo ina wigo mpana sana ikiendana na mambo ya Simba na Yanga. Lakini hata wao wenyewe wanajua kabisa udhamini wa GSM katika hizi timu ambazo anazidhamini unaleta impact. Hilo tusiongelee, tuongelee tu hayo ulioniuliza. Kwamba SportPesa kwanza nimshukuru sana, ni mdhamini ambaye amedumu kwa muda mrefu kuliko makampuni yote ya kubeti. SportPesa amedumu mwaka wa 8 leo sasa, akiwa na mitano kwa timu zote mbili, Simba na Yanga, na mitatu kwa Yanga peke yake. Lakini pia nafikiri ndo mdhamini ambaye anadhamini kutoka moyoni na anatoa hela lili, anatoa hela halisi, sio hela kwenye makaratasi. Unajua mambo ya fedha ukidanganya we mwenyewe utaumbuka tu, kwa sababu GSM huyu SportPesa anatoa pesa ambayo ana uwezo nayo, anaweza akatimiza ndani ya mkataba, na hata akiombwa nje ya mkataba anaweza akatimiza, kwa sababu amejipangilia, ameona hiki ninachotoa ndo stahiki ya kila ambacho mimi ninacho. Usiandike kwenye makaratasi kumbe hela yenyewe huna. Ukienda hivyo utaishia njiani, hautamaliza mkataba wenyewe, utaona uliowadhamini wewe mbabaishaji, au wewe mwenyewe unaweza kuomba kuterminate contract. Tumeshaona hapa kuna mtu aliingia na bilioni 26 ndani ya miaka 5 haikuisha. Kwa sababu unapodanganya kwenye fedha ni utaumbuka, ni kama kifo. Mtu ukiambiwa huyu kafa, huwezi kusema unanitania, kwa sababu kama kafa amekufa kweli hutamuona, na kama anakutania si utamuona. Sasa ndo haya ambayo wanatuletea watu usanii kwenye pesa. Pesa kama unayo unayo tu, kama huna huna. Na ukiwa na maisha ya kufeki utakuja kumbuka tu. Utakuja kutolewa mchango hapa, tunataka milioni 100. Wewe unasema una milioni 500, utaanza danadana. Kumbe hela yenyewe huna, umefeki tu. Kwa hiyo mimi naomba wadhamini wanaoingia kwenye hizi timu waendane na hela zao walizonazo. Wasiingie kwa kutaka sifa kwamba wana hela, kumbe pesa zenyewe za wasiwasi. Lakini mfano mzuri ni SportPesa ameuonyesha. SportPesa amedhamini timu zote kubwa mbili na hakuna malalamiko yaliyotokea. Ukidhamini timu zote kubwa mbili hizi Kurwa na Doto, inatakiwa huyu ukimpa 100 na huyu umpe 100. Sio huyu umpe 200 huyu umpe 100, hautadumu. Kwa hiyo ina maana huyu SportPesa ni mfano wa kuigwa, na wanayanga na waomba tuendelee kucheza sana SportPesa ili aone kwamba hela yake hakuipeleka katika sehemu ya ambayo haistahili. Lakini huko kote hatuwezi kufikia kwa sababu ana miaka 8. Kama aliona kwamba sehemu hii haistahili, asingekuwa anaongeza hela na asingekuwa anaongeza mikataba. Kwa hiyo mimi nafikiri SportPesa niendelee kumheshimu na niendelee kumuomba aendelee kuisupport timu yangu nayoipenda, na kama kuna timu zingine zinaomba udhamini sahihi ambao hauna shida, ni SportPesa. Mimi nampigia debe kama mwanachama wa Yanga kwa heshima aliyotupa, aliyotuheshimisha, na tutaendelea kumheshimu na tutaendelea kucheza SportPesa wana Yanga.
Kuna kitu cha vilabu vingine kujifunza kwa Young Africans kwa namna ya udhamini wao, licha ya kuwepo na mdhamini mkuu kama SportPesa, lakini pia haya kama mdhamini mwenza naye pia ameweka wazi ni nini ambacho kinaingia kwa Young Africans kukaa tu katika bega la kushoto.
Mimi siwezi kuwashauri kwa sababu hata nikiwashauri mdhamini akija ataweka wapi? Kushoto kajamo, mbavuni kajamo, kulia kajamo, nyuma kajamo. Sasa hata nikiwashauri watafute mfano mdhamini mwingine atabandika wapi? Sehemu zote amebandika aliyewapa bilioni 20.
Sasa wao watajua wenyewe. Mimi ninachosema klabu yangu, kama akija mdhamini mwingine tuna sehemu ya kubandika, bado tuna bega jingine la kushoto ambalo halijapata mdhamini. Kama akitokea mdhamini tunamwambia bandika bega la kushoto. Sisi bado tuna sehemu ya kubandika, wenzetu hawana, wameshamaliza zote, ameshabandika sehemu muhimu zote, ameshabandika mwenye bilioni 20. Kwa hiyo mimi nasema klabu yangu kwanza ni wabunifu sana, wanajitahidi sana kutafuta vyanzo vya mapato, na Mungu awabariki vijana hawa, wanapambana sana na timu yao. Ni vijana ambao wanaipenda Yanga kutoka moyoni, hawajaja Yanga kwa ajili ya kutafuta pesa, wamekuja Yanga kwa ajili ya kuisaidia Yanga ipate pesa. Kwa hiyo nawashukuru sana vijana, Mungu awabariki, waendelee kutupambania.
Tuangalie pia na swala la Clement Mzize ambalo limeibua taharuki siku za hivi karibuni. Swala la Clement Mzize kwako we mchungaji unalitazama vipi?
Swala la Clement Mzize ni mambo ya kishabiki tu, wala halihitaji hata kuongelea. Mchezaji mwenye mkataba na timu utamuongeleaje? Kwanza hata FIFA yenyewe inazuia. Anayepaswa kumuongelea Clement Mzize ni Yanga peke yake ambaye ndo anamiliki na bado na miaka miwili. Hata huyo wakala akitaka kumuongelea Mzize lazima aende kwa Yanga kwamba bwana, mchezaji wangu nimepata timu, vipi mnaniruhusu nikaongee nao, niwaite muongee nao? Hata yeye mwenyewe hawezi kuongea na timu yoyote. Kwa hiyo swala la Mzize mimi kama Yanga wamemuuza ni jambo jema, kama hawatamuuza wana mipango naye ni jambo jema pia, kwa sababu hata Mzize mwenyewe sidhani kama anaweza kuwa na kinyongo na Yanga. Walikomtoa yeye mwenyewe anajua ni watu ambao wana wema kwake mkubwa sana, wamemtendea mema. Sisi tunajua historia yake alikotoka, lakini wamemwamini, wamempa nafasi ya kucheza, amecheza, amepigana, ameonyesha uwezo wake. Hawakuangalia walikomtoa, wamemuongezea mshahara mpaka ukafika milioni 15 kwa mzawa. Kwa hiyo sasa unataka kupata heshima ya kiasi gani? Hata yeye mwenyewe sidhani kama anaweza akaondoka pale Yanga kwa ubaya, kwa sababu bado atahitaji Yanga kumsaidia. Na Yanga mimi ninavyojua wako karibu sana na Mzize, wanamshauri mambo mengi. Kwa hiyo mwenye mamlaka na Mzize, wengine wote tusiongee, tumwachie Yanga ambaye ndo anamiliki, ambaye ndo anamlipa mshahara na ambaye ndo anamtengenezea maisha yake.
Kuna wale wanaokuja na taswira kwamba Young Africans haipendi sana kuwaachia wachezaji wake, hasa wachezaji wa kizawa, kwenda kwenye mafanikio zaidi nje.
Sasa kama Yanga hapendi, ni nani aliyewaibua? Ngoja nikwambie, swala sio la kupenda. Ili mchezaji ang'ae, aonekane ni mzuri, kwanza kuna vitu kama vitatu. Kwanza yeye mwenyewe. Ukimuibua lazima umtafutie watu wa kumtengeneza. Kuna nani huyu Force analipwa milioni 38 mshahara. Sawa, analipwa kwa ajili ya kuosha vyombo vya injinia, analipwa kwa ajili ya kukutengeneza wewe. Kuna mwalimu wa viungo analipwa pesa nyingi kwa ajili ya kumfanyisha mazoezi GSM, kwa ajili ya kuwapa mazoezi hawa. Kwa hiyo hawa wote wanavyolipwa hela nyingi kuwatengeneza hawa, ni wanapoibuka wazuri ndo watu wengine wanawatafuta, si ndio? Watu wengine wakiwatafuta, sasa Yanga anapotaka kulinda hela zake zile alizotumia katika kuwatengeneza hawa, ndo wanaonekana Yanga mbaya. Kama Yanga ni mbaya, hawa walikuwa kule, mbona hawakutafutwa? Si kuna wachezaji wengine wako Mtibwa, wako Mbeya City, wako, mbona watu hawaendi kule? Kwa sababu Yanga wanaingia gharama ya kuwalipa watu wenye utaalamu mkubwa ili kuwatengeneza hawa. Wanapokuwa wazuri hawa, Yanga anakuwa tena hana thamani, inakuwa na roho mbaya, inakuwa na hivi. Kama ana roho mbaya Yanga, mbona ameleta wataalamu wakubwa kuwanoa hawa? Kwa nini wanapoleta hawasemi kwamba Yanga analeta watu wa kuwalipa hela nyingi sana, anawatengeneza wachezaji, watasaidia nini? Sasa kama watasaidia nini, basi mwacha watengeneze, wamsaidie yeye. Sio anatengeneza alafu tena wakiwa na wazuri timu zikija akikataa wauzi mnamletea maneno. Kwani nani anayewatengeneza? Hivi makocha wanaolipwa Yanga pale kuanzia viungo, kocha mkuu wa magolikipa wanalipwa a lot of money. Na analipa nani? Si analipa Yanga. Sasa wakiwa wazuri, kwa nini Yanga aonekane mbaya tena? Kwamba Yanga bwana anambania mchezaji, huu utaondokaje bila kujua mimi hawa gharama zangu nilivyotumia kuwatengeneza hawa sijazipata? Ndio maana mchezaji anaweza kununuliwa na milioni 70 akauzwa hata milioni 700. Tuna include na hizi gharama za kutengenezwa wewe mpaka ukawa bora, wengi wakakuona. Kwa hiyo mimi nafikiri la Mzize hilo limeisha, na Yanga wasilaumiwe, na mimi mtu anayemlaumu Yanga namuona katika mpira yeye ni hajui lolote.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana, nashukuru sana kaka.